Bwana baba, mambo vipi?
Poa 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 poa.
Sema ni siku ya wananchi.
Leo ni siku yetu na tuna jambo letu.
Jambo lenu.
Leo tuna jambo letu leo.
Jambo lenu lipi hilo?
Labda nataka tumpige Singida ndio cha kwanza, na lengo letu sio kuingia finali. Lengo letu ni kuchukua makombe, ndio lengo letu.
Lengo lenu.
Lengo letu sio kumpiga Singida tuingie finali, hapana. Lengo letu sisi ni kuingia, ni kuchukua makombe.
Makombe yote ya kwenu.
Makombe yote nataka tukusanye, maana tuliwaachia Simba la Zanzibar wakasema lina nuksi. Basi kama lina nuksi acha walale.
Bwana, wanasema Young Africans hii ni mechi ambayo Singida Big Stars hawatakuja kinyonge.
Ni kweli hawatakuja kinyonge, lakini wanajua wanakuja kupambana na mwamba, na sisi lengo letu ndio sio kumpiga, hapana. Lengo letu ni kuchukua kombe. Atatusamehe kwa leo.
Atasamehe.
Hata kwa kifinyo tutakachompa atatusamehe, ila sana sana sisi hatutavuka tatu. Tutamgonga matatu tu yanamtosha.
Lakini
Ila akileta kiburi pale ndio atakapokuja tutakuja kumpiga wiki sasa.
hamna mdaka mishale nyie.
Sasa sisi tunamdaka mshale pale, unasema nini pale? Pale si uhakika, mbele pale kuna mayele. Wakina nini kidogo kamba, sina cheka tuku.
Diarra leo hayupo.
Hapana, sisi kila mchezaji sisi tu ni mwamba. Yaani kila mchezaji atakayeingizwa pale ni mwamba. Hatujasajili mashati. Kwa pale ni uhakika wa mechi na uhakika wa ushindi leo upo. Na sisi hatumtegemei mchezaji mmoja kama Simba, hapana.
Unaambiaje mtani wako? Maana umemwambia kwamba umtegemee mchezaji mmoja kama yeye. Kwani yeye anategemea mchezaji mmoja?
Yeye anamtegemea mchezaji mmoja. Yaani Chama akikosekana pale hana matokeo. Mimi ninachomwambia sasa hivi, atoke kwenye shida aje kwenye raha. Aje kwenye raha.
Kwani baba nyinyi mna shida?
Si hatuna shida yoyote. Kwa sababu jamaa hamna, hatuna shida yoyote.
Mna shida huyu.
Ndio maana naona mimi mwenyewe kitambi kinakuja.
Nyinyi mna raha.
Hii sio kitambi, tuna raha. Tuna raha kwa sababu tunajiamini, japokuwa tumefungwa lakini tutajipanga.
Mnajipanga.
Tutajipanga upya.
Ndugu yako unamwambia nini?
Ana raha huyu, ana raha huyu, unadhani huu mwili wake huu? Uso mwili wake huyu, matatizo haya. Mwambie aje Yanga kama hajafumuka.
Kweli upande wa pili.
Huyu shida zinamtembelea.
Kama vipi akubali tu tumvalishe jezi.
Unasikia? Hii kitu umeona hii?
Kama vipi tu
Hii sio shuka, umeona? Sisi tuko sawa, tunajiamini, ndio maana kila siku tunavuna nini?
alafu one.
Simba shida nini?
Simba hatuna shida yoyote, si kasoro labda kwenye wachaguzi ambao walichaguaga kipindi cha kwanza, kwa hiyo hatukuwa sawa, lakini kwa sasa hivi tuko sawa.
Mpo sawa.
Tupo sawa kabisa.
Hamna shida yoyote.
Hatuna shida yoyote.
Mangungu mitano tena.
Hamna, hatutaki.
Aendelee kuwepo pale.
Aendelee kuwepo. Huyo ndio tunamtaka.
Tena mpo naye.
Huyo huyo sawa tu, lakini asituletee vurugu.
Kama bosi wake tu anasema kuwekeza Simba ni hasara, ana raha gani huyu?
Tuko sawa.
Hapo sasa. Huyu ana shida huyu.
Kuwekeza Simba.
Hata tuwekeze Simba.
Unafikiri nani pale shida pale maeneo gani yaboreshwe Simba?
Kwa pale mimi sijui kocha aondoke. Ile sio kocha yule tumeletewa Jackson jamangu. Ile tumeletewa Jackson sio kocha yule.
Ana shida huyu.
Yule nani? Yule nani?
Yule ni Jackson.
Sio kocha.
Sio kocha, ni Jackson.
Aje Yanga, aje huyu sio mwili wake.
Kwa nini? Wanasema shida pale wachezaji sio kocha, anasema.
Yaani amekuja kufundisha mashwati, sio mpira.
Pia tumueleze shida iko wapi.
Kwa hiyo atakao rudi kwa hiyo tuletewe kocha mwingine. Atuachie mpira kitambi.
Kufundisha MMA.
Amekuja kufundisha kung fu mwanangu.
Atuambie tumueleze shida ziko wapi. Wana shida hawa. Sasa timu kama ina wachezaji wazee, una Nyoni, una Onyango, sijui una nani huyu wanamuita Chama, una Mkude, Hao wazee she. Azam kwa nini waacha?
Bwana anasema ndugu yangu mna wazee.
Si hatuna wazee. Wazee labda kwao kuna wazee wapo, lakini kwetu kuna vijana wote. Ndio maana kijana wapo uwanjani, wazee wapo nyumbani wanafoka.
Leo umekuja kushuhudia mbungi la Young Africans na Singida Big Stars.
Ni sawa tu kwa sababu hawa lazima wasapoti. Usipowasapoti bwana nitakuwa ni shida. Ndio maana hapo kizunguka hapa hivi Simba peke yangu.
Waunge mkono.
Kwa hiyo mimi na roho. Si watupi jamaa zangu. Huyu tumetoka naye kina Mpundu. Huyu jamaa ni mdogo wangu. Ila hii sio kitambi, ni shida tupu.
Kijiji gani hicho?
Ni maharage tu.
Kijiji gani mmetoka kijiji gani?
Kina Mpundu.
Anasemaje?
Kina Mpundu.
Anasemaje hii ni nini?
Sasa kuna kitambi hapa jamangu, hata ukiangalia.
Nini sasa? Mimi kiongozi nikwambie ukweli.
Huyu kwanza analelewa huyu, analelewa huyu.
Yaani mimi tangia ile tuseme ile shida basi sasa ni raha tu. Nilikuta mzigo umeumuka. Hii ngome imekuja yenyewe na uzuri wake imekuja ile ninayoitaka mimi. Imefika hapo.
Hii.
Huku juu sione labda nimeweka nini, hapana. Hii mzigo imetoka yenyewe.
Ndio maana nikakwambia huu sio mwili wake huu.
Shida.
Aje Yanga uone anapofumuka huyu.
Huyu sio rangi yake huyu.
Eh bana, ndugu zangu mmetisha ndugu zangu. Niwatakia watazamaji mwema mchezo unaofuata wa Singida Big Stars dhidi ya Young Africans.
Pamoja
Hamna shida.
Poa, pamoja.